Maendeleo ya nchi ni dira, kwamba nchi inaendelea kwa sababu imepanga vizuri namna yake ya kuendelea. Nchi inaendelea kwa sababu ziko taratibu za wale waliokaa na kufikiri namna nzuri ya kuendeleza taifa hilo. Sasa waliokaa kupanga dira hii ya miaka 25 mbele, bila shaka huwezi ukatenganisha kati ya dira tunayokwenda kuzindua kesho na Chama cha Mapinduzi. Huwezi ukatenganisha dira tunayokwenda kuizindua kesho na uwezo mkubwa alionao rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo dira inayokwenda kuzinduliwa kesho ni kipimo kikubwa. Ukitaka kumjua Daktari Samia Suluhu Hassan ni nani, ukitaka kujua uwezo wake wa kiuongozi ni wa kiwango gani, ukitaka kujua uwezo wake wa kuyamudu mambo na kupanga juu ya mambo yanayohusu taifa yana kiwango gani, basi kesho usikilize dira ya taifa, usikilize miongozo itakayotolewa, lakini usikilize namna ambavyo kupitia serikali yake na chama chake na yeye mwenyewe amejipanga kulibadili taifa letu kutoka katika hali hii kwenda katika hali ambayo ni bora zaidi. Na nimeeleza jambo kwamba unapozungumza miaka 25 kujenga uchumi wa pato la taifa la dola trilioni 1, hizo ni jitihada ambazo hazijawahi kutokea katika historia ya na hapo unazungumza kwamba mnakwenda kubadilisha kila kitu katika taifa. Sasa hata wale ambao pengine wanabeza, hata wale ambao wengine wanasema hawaoni, mimi nadhani kesho kila mmoja ana umuhimu sana wa kufuatilia kila ambacho kitawasilishwa pale. Anayetaka kumjua Daktari Samia Suluhu Hassan ni nani na anafanya nini katika taifa, kesho afuatilie kile ambacho kinazungumzwa ndani ya dira, kwa sababu dira ni matokeo ya mipango yake, ni matokeo na serikali yake, lakini ni matokeo ya uwezo wa kiongozi mkuu wa nchi kufikiri juu ya mambo yanayokuja na taifa lake na watu wake watayafikiaje kwa njia gani. Kwa hiyo mimi nashauri pia hata ndugu zangu yule na mshauri Heche kesho asikose kusikiliza Dira ya Taifa, na washauri wale wote wakosoaji wa serikali hii kesho wasisite kusikiliza nini ambacho kimepangwa kufanywa ndani ya taifa hili, kwa sababu kuna wakati watu hawafuatilii mambo, hawasomi mambo. Baadaye utasikia mtu anasimama kwenye jukwaa kwenye nini anasema nchi hii haina hata dira nini, kumbe mambo yanapokuwa yanafanyika na yanaelezwa watu hawafuatilii vitu vinavyokwenda. Kwa hiyo tunashauri Heche, tunashauri wakosoaji, tunashauri pia wale ambao walikuwa wanatamani, na nadhani hawa ndio wanaosumbua sana. Kuna watu katika wakati fulani, wakati Daktari Samia anaingia madarakani, walitamani sana kuona rais akishindwa, walitamani sana kuona vitu haviendi, walitamani sana kuwa na neno la bwana tuliwaambia simeona. Sasa baada ya kuona amefaulu, baada ya kuona taifa limesimama vizuri, baada ya kuona kila kitu kinakwenda vizuri, baada ya kuona maendeleo makubwa yanaendelea katika taifa hili, lakini baada ya kuona amani na usalama wa watu na utulivu tulionao kama taifa na mipango mizuri mikubwa tulionayo tunayokuwa nayo kama taifa, sasa wanaweweseka na wanajaribu kutunga vile ambavyo walitamani mwanzo wavione. Kwa hiyo pia nawashauri wale wote ambao walikuwa wanatamani serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ishindwe, kesho nao wafuatilie, wasikilie Dira ya Taifa ili waweze kutathmini na kujua kile ambacho nchi lakini Daktari Samia kupitia serikali yake amefanya. Na kwa kweli anayesubiri Daktari Samia ashindwe na anayesubiri serikali yake ishindwe, kwa kweli nadhani ajiandae kuvunjika moyo.